Ndugu zangu ambao mnanifuatilia siku zote katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi, asubuhi ya leo tena naomba niwasalimuni katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Nataka tuende katika neno ambalo tena Mungu ametujalia kutupatia, ambalo leo litatuongoza. Linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8, kuanzia na mstari wa 12, alafu tutasoma mpaka mstari wa 18. Biblia inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliwapa baba zako kama hivi leo. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nataka kusema juu ya nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri. Somo linaitwa nguvu za kupata utajiri. Jambo hili la kupata utajiri ni jambo ambalo linahitaji nguvu, na Mungu ndiye ambaye anatoa nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri zinatoka kwa Mungu. Lakini hapa duniani pia shetani ametengeneza utaratibu bandia wa watu kudhani naye anatoa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo watu wanakimbia huku na huku kutafuta nguvu bandia za kupata utajiri. Wengine wanafanya hata makafara mbalimbali ili wapate utajiri. Wengine wanaabudu hata mbele za waganga maskini porini kabisa ili wapate kitu kinaitwa nguvu za kupata utajiri. Wengine hata wanakosana na ndugu zao, familia zao, ili wapate nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo wanafanya mambo yasiyopasa. Wanaweza kutoa kafara hata damu za watu wa jamaa zao wa karibu wapate nguvu za kupata utajiri. Wengine hupewa masharti ya kula visivyolika wapate nguvu za kupata utajiri. Wengine huzuiliwa hata wasivae wanavyopaswa kuvaa. Wengine wasivae viatu, wengine wasilale kwenye vitanda, walale nje siku zote wapate nguvu za kupata utajiri. Kwa shetani ana fake nguvu, anatengeneza nguvu fake, anawaambia utaratibu fake, utaratibu bandia wa kupata utajiri. Na sijui kwa nini watu wanasumbuka kiwango hicho, wanateseka kiwango hicho, wakitafuta nguvu za kupata utajiri, wakati muumba wa utajiri wote, muumba wa utajiri wote, yeye ametengeneza utaratibu na kaweka kabla mwingine yeyote hajatokea kutengeneza utaratibu wake ambao unavutia watu wanaufuata huku na huku. Watu wanasafiri nchi hadi nchi kutafuta nguvu za kupata utajiri. Watu wanatoka imani hadi imani kutafuta nguvu za kupata utajiri. Wanasafiri mikoa hadi mikoa kwenda kutafuta nguvu za kupata utajiri. Kumbe mwenye utajiri alikwisha kutoa utaratibu halisi tena wa baraka wa kumpa mtu nguvu za kupata utajiri. Akawaambia watu wake Israeli, akasema, huko mnakokwenda Ninachotaka, nataka muwe matajiri, na nataka niwape utaratibu wa namna ya kupata nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo akawapa sheria na utaratibu wake mwenyewe wa namna ambavyo wakishaufuata watapata nguvu za kupata utajiri. Akawaambia, mkifika huko ninakowapeleka, muendelee kukumbuka kwamba kila mtakachokuwa nacho kuna wakati hamkuwa nacho. Kuna wakati mlikuwa ni watumwa. Chochote mtakachojikuta mnacho, ikiwa ni nyumba mnaishi, ni fedha mnazo na zinaongezeka, dhahabu mnazo na zinaongezeka, mifugo mnayo na mnaongezeka. Msisahau kwamba kuna wakati mlikuwa hamna hivyo vitu. Msisahau kwamba kuna wakati hamkuwa navyo. Na huo ndio ukweli. Hata sisi sote tuna tulicho nacho, chochote tulicho nacho. Wengine tuna ndoa, lakini hatuwezi kusahau kwamba kuna miaka hatukuwa na ndoa, tulizitafuta na kuziomba kwa Mungu. Tulikuwa hatuna watoto, hatuwezi kusahau kwamba kuna nyakati tuliomba Mungu atupe watoto. Tulikuwa hatuna ajira, hatuna mshahara, tuliomba wakati fulani au tulihangaika na namna tulivyoweza, kila mtu kwa utaratibu wake, tukapata kazi, tukapata mishahara. Kuna wakati tulikuwa hatuna mahali pa kuishi, kwa sababu hata uwezo wa kulipa chumba kimoja kodi tulikuwa hatuna. Na sasa wengine wetu mmekwisha kujenga nyumba zenu. Hauwezi kusahau kwamba kuna wakati hukuwa na nyumba, ulikuwa hata kodi ya chumba kimoja huna. Mungu akakupa. Usisahau kwamba chochote ulicho nacho kuna wakati hukuwa nacho. Hiyo ndio kanuni aliwapa ya kwanza. Wajue kwamba chochote watakachokuwa nacho kuna wakati hawakuwa nacho. Unajua, hata ukienda kutafuta utajiri kwa mganga, uende ikiwa hujawahi kupata kitu. Ndio maana akikuambia utafute kondoo unampata hata kwa kumnunua, ni kwa sababu una pesa za kumnunua. Huendi kutafuta utajiri kwa mganga halafu huna, hata kupa, kwa sababu kuna vitu atataka umpatie kwanza ili akupe. Sasa hivyo atakavyotaka umpatie ili akupe, kama huna unavitoa wapi? Maana yake hatakupa utajiri, atakupa kwa sababu umempa, na hicho ulichompa kabla hajakupa nguvu hizo za kupata utajiri, nani alikupa? Kwa nini usijiulize, nataka huyu anipe utajiri? Kwa hiyo ameniambia nimpe 500,000 anipe utajiri. Kabla hujampa 500,000, jiulize, hii 500,000 kama ninayo, nani alinipa kwanza? Alinipa yeye? Huyu anayetaka nimpe hii 500,000, yeye ndiye aliyenipa hii 500,000. Kama na 500,000, kwa nini simpe yule aliyenipa 500,000? Maana anakuomba umpe kwa sababu tayari unacho cha kumpa. Je, ungekuwa huna? Maana yake hatakupa. Jina la Yesu libarikiwe. Mganga anampa utajiri mtu ambaye tayari ana utajiri, maana anataka mtajirishe yeye kwanza, ndipo na yeye ampe kutajirika. Sasa anapotaka umtajirishe, unatoa wapi? Kama una cha kumpa, nani alikupa hicho cha kumpa mganga? Kwani usimpe huyo aliyekupa kwanza hicho? Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo akawaambia namna ya kupata utajiri. Kumbuka hata ulicho nacho hukuwa nacho, na kwa sababu unacho ambacho hukuwa nacho, usiseme ni nguvu zako zimekupa hicho. Badala yake mkumbuke kwanza yule aliyekupa, aliyekutoa kwenye sifuri. Kwa Waisraeli alitumia neno aliyekutoa kwenye nyumba ya utumwa, mahali ambapo alikuongoza jangwani, jangwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Wakati huna chakula, alikulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Jina la Yesu libarikiwe. Yule aliyekukuta mahali ni mtumwa, huna cha kwako, huna kitu, akakutoa utumwani, akakupitisha mahali pagumu, bado hata hapo mahali pagumu akakulisha. Usifikiri umeenda kwa mganga kutafuta utajiri ukiwa umelala njaa. Ulikuwa unakula, na miaka yote ulikuwa hujaenda kwa huyo mganga, ulikuwa unakula. Ndio maana bado upo unaishi, na ndio maana umepata na nauli ya kwenda huko Sumbawanga, Tanga, wapi kwa huyo mganga. Ni kwa sababu una mtu alikupa hata hicho ulichotumia nauli kwenda. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa akasema akakulisha hata huna chakula hata kidogo, akakuletea mana yake kutoka mbinguni, ukawa kila siku asubuhi unakula chakula cha Mungu kutoka mbinguni. Sasa akasema ukiona sasa vinaongezeka, ukumbuke huyo aliyekutoa huko chini kabisa kwanza, ukumbuke huyo. Anasema unavyozidi kumkumbuka, unamkumbukaje? Maana yake usiache kumshukuru, usiache kumtaja kwamba ndiye aliyekupa, ndiye aliyekupa ndoa hii ulionayo, ndiye aliyekupa watoto ulionao, ndiye aliyekupa kazi ulionayo, ndiye aliyekupa biashara ulionayo, hata kama unaita ndogo. Ndiye aliyekupa fedha iliyoko mfukoni mwako, ndiye aliyekupa chakula ulichokula jana usiku, ndiye aliyekupa kila ulichonacho, ndiye aliyekupa. Wakasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiye aliyekupa. Na utakapomkumbuka, kwanza kwa kumshukuru, pili kwa kushuhudia kwamba yeye ndiye anayekutunza, ndiye aliyekupa, ukamtaja sifa zake, ukajivunia kumsema wema wake. Tatu, ujivunie kumpa sadaka katika hivyo alivyokupa, hivyo alivyokupa. Usisahau kumpa sadaka, usisahau kumpa zaka, fungu la kumi la hivyo alivyokupa. Usisahau kumpa sadaka na kumpa fungu la kumi la hivyo alivyokupa. Nne, usisahau kumwabudu, usisahau kumwabudu, usisahau kumwabudu. Usije ukapata ukaacha kumwabudu. Usisahau kumwabudu, usimnyime nafasi ya kumwabudu, maana ndiye aliyekupa. Kwa hiyo utamwabudu, utaendelea kumwabudu, maana ndiye aliyekupa. Tano, usisahau pia kwamba yeye ndiye ambaye amekupa, na kwa sababu hiyo usisahau kumpenda, uendelee kumpenda nyakati zote moyoni mwako, uendelee kumpenda, uendelee kumtii, uendelee kumsikia siku zote na kadhalika. Anasema ukifanya hayo ambayo ndiyo yanaashiria kumkumbuka kwako, maandiko anasema anaendelea kuimarisha agano lile alilofanya na baba zako alipowatajirisha. Lile agano la kukufanya kuwa tajiri linaendelea kuwa imara kwa kadri unavyoendelea kumpa sadaka na zaka, kumwabudu, kumshuhudia, kumpenda na kadhalika. Lile agano la kukufanya uwe tajiri linaendelea kuwa imara, linaendelea matajiri. Hata hiyo mnayofeki kwa shetani anawaingiza kwenye maagano. Kumbe kuna agano original la utajiri ambalo ukiendelea kumkumbuka anaendelea kulifanya lile agano kuwa imara, inaendelea kuwa imara. Kwa jambo hilo linaitwa nguvu za kupata utajiri. Kwa kuna nguvu za kupata utajiri.
Ambazo ziko kwa Mungu na kanuni ya kukonekti na nguvu za kupata utajiri ndio hizo ambazo amezisema katika maandiko tuliyoyatumia. Nami nakuomba sasa hivi, najua wengine mmeenda kazini kufanya nini? Kutafuta utajiri. Wengine mmeshaanza kuondoka kwenda kwenye biashara kufanya nini? Kupata utajiri. Wengine mko kwenye kutafuta mpandishwe vyeo ili iweje mpate utajiri. Wengine mnatafuta madaraka yenu yaongezeke ili iweje mpate utajiri. Wengine mko kwenye vibarua mnafanya kazi jasho inawatoka ili iweje mpate utajiri. Jina la Yesu libarikiwe. Nguvu za kupata utajiri original ziko kwa Mungu aliyeumba vyote. Jina lake anaitwa Yehova, na anavifanya vipatikane kupitia jina kuu lenye nguvu la Bwana Yesu. Na huyu Bwana Yesu akubariki. Mungu ambaye nimemhubiri habari zake akubariki. Na wewe kaa kwenye kanuni za kuconnect kwenye nguvu ya kupata utajiri. Baba, nakushukuru kwa sababu unaweza kutajirisha watu wako kwa kanuni hizi, na hujifunze leo. Una historia na uzoefu wa kutajirisha watu kwa kanuni hizi. Kwa kanuni hizi ulimtajirisha Ibrahimu, kwa kanuni hizi ukamtajirisha Isaka, kwa kanuni hizi ukamtajirisha Yakobo, kwa kanuni hizi ukamtajirisha Sulemani, kwa kanuni hizi ukamtajirisha Daudi, kwa kanuni hizi ukamtajirisha Ayubu, kwa kanuni hizi uliwatajirisha wengi, na kwa kanuni hizi unaweza kututajirisha hata sisi. Tusaidie kila moja weza kutembea ndani ya kanuni za kupata utajiri, za kupata nguvu ya kupata utajiri. Naomba Mungu ukalithibitishe neno lako kama nilivyolihubiri katika jina la Yesu, amen.
Hey.